Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Urusi imeorodhesha mataifa 47 ambayo kwa mtazamo wake ni mataifa haribifu duniani. Urusi imesema kwamba mataifa hayo ni mataifa ambayo ni haribifu katika masuala ya mila na desturi za mataifa mengine, lakini pia yanapingana na maadili ya kiutu pamoja na ubinadamu. Hata hivyo, Urusi imeorodhesha nchi hizo 47 ambazo mitazamo ya uharibifu inapingana na maadili ya Kirusi, ikifungua njia kwa raia wao kutafuta hifadhi nchini Urusi ikiwa watachagua. Rais Vladimir Putin alitia saini amri mwezi uliopita kuruhusu wageni ambao wanashiriki maadili ya jadi ya Kirusi na hawakubaliani na ajenda ya uliberali mamboleo inayosukumwa na serikali zao wenyewe kuomba ukazi. Siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin alichapisha orodha ya nchi na maeneo ambayo yanatekeleza sera zinazoweka mitazamo ya kiitikadi yenye uharibifu ya uliberali mamboleo inayokinzana na maadili ya kitamaduni ya kiroho na maadili ya Kirusi. Orodha iliyowekwa kwenye tovuti ya serikali ya Urusi inajumuisha nchi na maeneo yafuatayo: Australia, Austria, Albania, Andorra, Bahamas, Ubelgiji, Bulgaria, Uingereza, Ujerumani, Ugiriki, Denmark, Ireland, Iceland, Uhispania, Italy, Canada, Kupro, Latvia, Lithuania, Liechtenstein, Luxembourg, Malta, Micronesia, Monaco, Uholanzi na New Zealand. Maeneo mengine ama mataifa mengine ni pamoja na Norway, Poland, Ureno, Korea ya Kusini, Romania, San Marino, Macedonia Kaskazini, lakini pia na Singapore, bila kuisahau Marekani na Taiwan, moja kati ya maeneo ya Uchina. Kadhalika imetajwa Ukraine, Ufini, Ufaransa, Croatia, Montenegro, Jamhuri ya Czech, Uswizi, Uswidi, Estonia na Japan. Wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, Slovakia na Hungary hawapo kwenye orodha, pamoja na Uturuki miongoni mwa wanachama wa NATO, ambapo hawajaorodheshwa katika orodha hiyo iliyotolewa na Urusi katika mataifa haribifu ya tamaduni za ulimwengu. Nchi nyingi zilizoteuliwa hapo awali zilisajili rejista ya serikali zisizo rafiki iliyokusanywa kwa mara ya kwanza kwa majira ya kuchipua ya 2021 na kusasishwa mwaka 2022. Mataifa yaliyo kwenye orodha hiyo nyeusi yanakabiliwa na hatua za kidiplomasia na kiuchumi za Kirusi kulingana na tabia zao za uhasama. Urusi inasema itauweka ulimwengu mahala pa usalama kwa hali ya kawaida kwa kutetea maadili ya jadi kutokana na janga la wokeism ambalo limekuja kutawala Magharibi. Hata hivyo, janga hilo kwa kiasi kikubwa linatajwa ni lile la LGBT, janga la kushiriki tendo la ndoa kwa jinsia moja. Kulingana na agizo la Putin, kuanzia mwezi wa Agasti, raia wa nchi za uliberali mamboleo waharibifu wanastahili kutafuta makazi ya muda nchini Urusi bila kukidhi mahitaji ya kawaida ya uhamiaji kama vile upendeleo wa kitaifa, ustadi wa lugha ya Kirusi na maarifa ya kihistoria na sheria za Kirusi. Mpango huo unaonekana kuwa ulianzia katika kongamano la Februari huko Moscow, wakati mwanafunzi wa Italia Irene Cecchini aliwasilisha wazo la kutojali kwa rais wa Urusi. Cecchini alimtaka Putin kurahisisha mchakato wa uhamiaji wa uraia kwa wageni ambao walishiriki maadili ya kitamaduni. Hata hivyo, kwa kufuata tamaduni za familia za Warusi, aliwasilisha kama njia ya kusaidia nchi kuondokana na mgawanyiko na idadi ya watu. Kadhalika, Urusi inaona wakati huu ni wakati wa nchi za Magharibi kufuata mila na desturi za kale, na miongoni mwa mambo muhimu ambayo yanapingwa na Urusi ni pamoja na masuala yanayoenda kinyume hata na dini za kale. Hata hivyo, kwa mujibu wa mhariri wa TRT, anasema kwamba Urusi ni eneo salama kwa nchi za Magharibi kwa raia wake kuishi na ziko katika mtego wa janga la kuamka, na mara kwa mara Urusi inajaribu kulazimisha mataifa mengine kufuata itikadi yake. Mhariri mkuu wa RT Margarita Simonyan alieleza hayo siku ya Alhamisi. Aliongeza kuwa utetezi wa Urusi wa maadili ya kitamaduni unaweza kuruhusu nchi hiyo kuwa mahali salama kwa wale wanaokataa maeneo ya magharibi yenye fujo na watu wanaopoteza maadili ya kidini.
Simonyan alitoa maoni hayo alipokuwa akisimamia mjadala wa jopo katika kongamano la nne la wanawake wa Eurasia huko St Petersburg, na majadiliano hayo yalihusu hitaji la kuzuia mawazo maarufu kwa sasa katika nchi za magharibi yasichafue tamaduni zingine. Simonyan alikumbuka mifano mingi ya hivi majuzi ya mawazo ambayo yanapingana na maadili ya kitamaduni yanayosifiwa na wa magharibi, ikiwa ni pamoja na ndoa za watu wa jinsia moja, harakati zisizo na watoto na mazoea ya kugawia watu jinsia nyingine, pamoja na michezo ya hivi punde ya Olimpiki ambapo wanaume wawili wa kisaikolojia walikuwa wakiwapiga wanawake. Alishutumu magharibi kwa uchokozi kukuza ajenda hii isiyopendeza, isiyojulikana na mara nyingi ya kushtua, na akaidhihaki kwa kuchanganya maendeleo na uharibifu. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea kwa wakati huu. Urusi imetoa orodha ya nchi ambazo ni haribifu duniani na zinaweza zikaharibu maadili ya watu karibia ulimwengu mzima. Basi nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi.